Asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema, uzima na kibali kuiona jioni ya leo. Lakini jioni ya leo, Watanzania wenzangu na Afrika kwa ujumla, tusikilize ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu anatuagiza leo tujifunze kwenye kichwa cha somo kinachosema unapopata usimsahau Mungu. Unapopata usimsahau Mungu. Ndugu zangu Watanzania wengi au Wakristo wengi, Mungu anapoachilia baraka kwao huwa wanamwacha Mungu, huwa wanamsahau Mungu kwa yale ambayo Mungu amewafanyia. Tuombe. Baba mfalme wa amani, ninakushukuru kwa sababu ni mwema. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, maana Mungu unatupenda watoto wako. Baba wa rehema, neno hili likafanyike baraka kwa kila mmoja mmoja Bwana, atakwenda kusikiliza na wengine wote duniani, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu Mtanzania, kama nilivyosema hapo mwanzo, tusimsahau Mungu, tusimsahau Mungu, maana huyo Mungu ndiye anayeweza kufanya kila jambo ambalo tunalitamani tufanyiwe mbele za Mungu au tunatamani tupate. Sasa Mungu anapoachilia kibali cha baraka kwenye maisha yako, usimsahau Mungu, usimsahau Mungu, maana ukimsahau Mungu anaweza kafanya jambo lolote asipatikane mtu wa kukusaidia. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Zaburi sura ya 50, tutasoma ule mstari wa 22. Neno la Bwana nasema hivi: yafahamuni hayo ninyi mnaosahau Mungu, isije nikawalalueni asipatikane mwenye kuwaponya. Narudia, yafahamuni hayo ninyi mnaosahau Mungu, isije nikawalalueni asipatikane mwenye kuwaponya. Ndugu yangu Mtanzania, jioni ya leo mimi na wewe tunakumbushwa habari ya ujumbe wa neno la Mungu unaosema ole wanaomsahau Mungu, ole wanaosahau sheria ya Bwana. Bwana anasema nitawalalueni asipatikane mtu mwenye kuwaponya. Wakati mwingi tumekuwa tukimsahau Mungu, tumemwacha Mungu, hasa pale tunapokuwa tuna mafanikio makubwa, tunaona kwamba tumewini, tunamwacha Mungu huyu ambaye ametuwezesha, Mungu wa mbinguni ambaye ametuwezesha. Mungu anatupa mali, anakupa vitu vingi ambavyo ni vya thamani, lakini Mungu anapoachilia vitu vya thamani kwenye maisha yako, unamsahau Mungu kana kwamba vile vitu ambavyo unavyo umeviumba wewe mwenyewe. Kumbe ni Mungu ambaye amekupatia. Na anatupa onyo kwamba tunapomsahau yeye anaweza kutulalua asipatikane mtu wa kutuponya. Mungu amekupa mali, anaweza kuiondoa hiyo mali ambayo amekupa kwa sababu ya kumsahau yeye. Watoto ambao unao, Mungu anaweza kuwaondoa kwa sababu umemsahau Mungu. Mungu anaweza akaondoa kila kitu kwa sababu ya kumsahau Mungu. Lakini Mungu anatukumbusha jioni ya leo, anatukumbusha ole wanaosahau Mungu, wanaomsahau Mungu, asije akatulalua, asipatikane mtu wa kutuponya au mtu wa kutusaidia. Ndugu yangu, nakumbushwa mimi jioni ya leo kwamba ninapaswa kumtafuta Mungu kila itwapo leo, ili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimia, ili kusudi habari ya Injili iweze kusonga mbele. Pale Mungu anapokupa mali, tumika nazo kwa Bwana. Tumikie Bwana kwa mali zako, tumikie Bwana. Hakika Mungu ataendelea kukubariki. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ile 28 mstari wa kwanza na kuendelea, anakuambia yeyote atakayemkumbuka Bwana na kuzitii sheria za Mungu, ndipo Mungu atakapoachilia baraka kwenye uzao wa tumbo lake, kwenye uzao wa wanyama wake, kwenye maongeo wa wanyama wake, ataleta baraka. Kwenye kikapu cha kukandia unga atatoa baraka. Utabarikiwa mjini na vijijini kwa sababu ya kutokumsahau Mungu. Lakini unapomsahau Mungu, unaposahau neno la Mungu, Ujue kuna hatari. Mungu anaweza kukupiga, Mungu anaweza kukuondolea vyote ambavyo amekupatia kwa sababu ya kumsahau yeye mzee wa siku. Tunamshukuru Mungu huyu ambaye amenikumbusha mimi na wewe jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo mwanakondoo uliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen. Tuombe. Baba mfalme wa amani, mwaminifu, muumba mbingu na nchi, nakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao umewachilia jioni ya leo. Mungu nakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru.